Hakuna saa ingine mfalme ila ni sasa hivi.
Tufungue Yesu, tufungue Mwokozi. Umeahidi Yesu, umeahidi Mwokozi.
Hakuna mwingine ila tu ni wewe mfalme. Wacha ukatende kazi yako Mungu wangu, wacha ukanyoshe mkono wako mfalme, wacha neema yako tumike mfalme, maana ndio unaweza tenda sasa mfalme, hakuna kazi ingine tena mfalme, kwa maana ndio unaweza mfalme, kwa maana ndio unaweza.
Tufungue Bwana, tufungue Bwana, tukakutumikie, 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 tukakutumikie Bwana. Lipua, lipua, lipua kazi yako Bwana mahali hapa. Tufungue Yesu, tufungue Mwokozi, tufungue Mwokozi.
Mfalme, unatenda katika jina la Yesu Kristo mfalme, wacha inuliwe kwa maana wewe ndio unaweza.
Asante Yesu. Rekaya
Wacha ukatawale Mungu, kwa maana ndio unastahili. Katika jina la Yesu Kristo mfalme. Asante Mungu kwa maana ndio unaweza yote. Asante mfalme kwa maana unastahili kuinuliwa.
Leketelabazialaba, leyalabasekenialaba, leketelabazialaba, leyalabasenialaba,
Kwa maana katika jina la Yesu Kristo mfalme. Wacha inuliwe kwa maana wewe ndio unaweza yote.
sekantelabozialaba, leyalabasialaba.
Katika kazi yako kwa maana ndio unastahili.
Yesu ni wewe tu unastahili Bwana.
Katika jina la Yesu Kristo mfalme.
Sifa zako ni za ajabu Jehova.
Asante Mungu kwa maana ndio unaweza.
Asante Mtakatifu, asante Mfalme wa amani, asante Yesu wangu, asante maana unatenda, asante
Asante mfalme kwa maana unastahili. Asante Mungu kwa maana unafanya kazi yako kwa wakati. Asante Mungu kwa maana wewe ndio unastahili mfalme.
asante
Wacha uwepo wako ukarudie mfalme, kwa maana wewe ndio tegemeo la maisha yetu. Asante Mungu kwa maana wewe ndio unaweza yote. Katika jina la Yesu Kristo mfalme.
Asante Mtakatifu, asante Yesu, unastahili.
Uinuliwe kwa maana katika jina la Yesu Kristo.
Pokea sifa na utukufu, maana unatenda.
Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe, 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 hakuna,
Baba, simama mahali hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe, hakuna Mungu
hakuna Mungu mwingine, hakuna Mungu mwingine, hakuna Mungu mwingine,
aliye kama wewe,
hakuna Mungu mwingine
hakuna Mungu mwingine
aliye kama wewe, aliye kama wewe, kama wewe Yesu, hakuna, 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 hakuna
aliye kama wewe, hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe, hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe, hakuna Mungu mwingine
hakuna, hakuna Mungu. Wewe faraja yetu Bwana, tumaini letu Yesu, tegemeo ni wewe.
aliye kama wewe,
Hakuna Mungu mwingine
hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe, hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe.
aliye kama wewe, aliye kama wewe, hakuna, hakuna aliye.
Baba, tunasema ni asante kwa uwepo wako, asante kwa ukuu wako, maana hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Yale ambayo wewe unayafanya Bwana, hakuna Mungu mwingine anaweza kuyafanya. Tunasema ni asante, maana mfalme wa wafalme uko mahali hapa na umejitambulisha ukuu wako Bwana mahali hapa. Tunasema ni asante kwa kipindi hiki, ni asante kwa umbali huu, na tunaomba Bwana, unapoenda kugawa neno, Roho wako akaongoze Bwana, ukanene yaliyo yako, maana neno lako ndio liko na uponyaji, ndio lina wokovu, ndio linatutoa gizani na kuleta kwenye nuru Bwana.
Asante Ndio Yesu.
Kwa hivyo Bwana, tawala Bwana, karibu mahali hapa kwenye madhabahu yako, ukatulinde na ukatunenee katika jina kuu la Yesu Kristo tunaomba tukiamini.
Ndio. Karibu. Amen. Asante.
Shangilieni Bwana makofi. Mnaweza kuketi. Bwana asifiwe. Sehemu ya neno ni sehemu muhimu sana kwa maisha ya mwanadamu. Kila mtu ambaye anajiita watoto, mnaweza kuketi mtulie. Neno ndio linaleta, lina nguvu ya kugeuza mtu. Bwana asifiwe. Roho haiwezi kufanya kazi bila neno. Kwa nini? Kwa sababu roho ataingia kwa moyo, lakini hapa mwanadamu lazima ashughulikiwe kimawazo, na neno ndio linageuza tabia ya mwanadamu. Bwana asifiwe. Leo ningependa tujifunze kuhusu wokovu. Wokovu ni nini? What is salvation? What is salvation? Bwana asifiwe. Wokovu ni kitu gani?
Wakati mtu ako jela amefungwa na wakati ametolewa, uso yao inafanana? Uso inafanana? Wakati mtu anaishi maisha ya huru na wakati huyo mtu amepelekwa Kamiti akafungwa, picha yake ikiletwa hapa, watakuwa wanafanana ama watakuwa na mabadiliko? Vivyo hivyo, wakati mtu ameokolewa na yule hajaokolewa kuna utofauti. Bwana asifiwe. Lakini safari ya wokovu, chimbuko cha wokovu ni wapi? Ukisoma kitabu cha Mwanzo mlango wa 2, wakati mwanadamu alianguka, yule mwanadamu wa kwanza alianguka, the fall of man, tukawa maadui na Baba. Tulipokuwa maadui, ongeza volume. Tulipokuwa maadui na yeye ambaye alituumba, tulipomtangaza kuwa yeye ni adui yetu, kwa nguvu zake alikuwa na uhuru wa kutuonyesha uadui. Kweli ama uongo? Kwa nguvu zake alikuwa na nafasi ya kutuonyesha uadui wake. Alikuwa na nafasi ya kutuhukumu, kutumaliza. Alikuwa na nafasi ya kutulaani vilivyo, maana tunastahili kwa sababu tumekuwa adui zake. Lakini kwa yote, among all the options, na kushangaza, Bwana akaamua kutuonyesha upendo. Haimaanishi hakuwa na other options, zilikuwa nyingi. Bwana asifiwe. Wakati ndugu yako mwenye ni mnyonge anakuonyesha ubaya, anakuonyesha uadui, ni kawaida kwetu wanadamu kumuonyesha vile uko na uwezo, unaweza kumfanyia chochote unataka. Si ni kweli? Kwa hivyo akikupiga kofi na uko na nguvu, utampiga makofi zaidi. Lakini Baba hakufanya hivyo. Alisema kwa ujinga wa huyu mtu, kwa unyonge wa huyu mtu, hahitaji ghadhabu yangu huyu, nitammaliza. Anahitaji upendo. Kwa hivyo Bwana alijizuia, na kwa upendo wake akajitoa nafasi yake, akajitoa sehemu yake, akamtuma mwana, akaugua. Waliofanya kuugua si wengine, ni hao hao adui zake. Baba angeshuka yeye mwenyewe hatungeweza. Kwa hivyo akajifanya mnyonge kama sisi, tukakuja ule uadui tulianza tukammalizia. Bwana asifiwe. Ni kama wewe unaambiwa, angalia adui yako ako pale anakungojea akumalize. Uko na kila aina ya silaha, lakini anangojea na vijiti ama anangojea na rungu. Wewe uko na bunduki, uko na risasi, uko na mabomu. Unaambiwa angalia adui yako ako pale. Wewe unasema sitamuua, nitajipeleka ajifanye, nimfanye ashinde, aseme ameniwe, alafu nimpende.
Ameniweza.
Hiyo ni neno kweli?
Haieleweki.
Sasa ule adui ni wewe, hautawahi elewa leo wala kesho. Upendo wa Mungu huwezi kuelewa, kwa sababu yeye ni jemedari. Sema hapana, nikishuka wote watalala, wacha nijilete kwa unyonge kama yeye, nivae mwili kama yeye, anigonge nikijiangalia, wananigonga hadi wafike mwisho. Kile kitu ambacho wanafanyika kwa adui zao walifanyie mimi Mungu wao. Tukafanya hiyo yote. Tulimuua ama tukumuua? Tulimuua. Tukamjeruhi, tukafanya kila kitu, tulimtusi. Lakini hii tabia hatujapona. Bado hatujapona. Kumtemea mate bado tunamtemea hadi leo. Ingawa nia yake ilikuwa safi, ili ujinga wetu upone, ili tusiangamie, tuokolewe, tupate kuelewa. Kama Yesu angekuja kwa mwili, hatungemuelewa. Akaja tumuone na tumuelewe, lakini bado tumekataa kuelewa.
Alipochunguza akaona kweli hawa watu hawezi elewa, akasema nitawapa roho. Nitawapa roho wangu awasaidie. Bwana asifiwe. Wokovu ni nini? Ningependa tujifunze kutoka kitabu cha Luka. Kuna masomo mawili leo. Luka mlango wa 19. Kuanzia 1 hadi 11. Tutaongozwa na masomo mawili leo, kwa hivyo tutaanza na hiyo ya Luka. Na ningependa kutake by 1:10 tutakuwa tumetoka hapo. Bwana asifiwe. Zacchaeus in Zakayo. Jesus entered Jericho. That is Luke 19 verse 1 to 11. Ningependa ya Kiswahili kama ningesaidiwa nisome mwenyewe. Asante. Okay. Hii ama acha nibaki na hii digital kidogo ama itanishinda. Asante, ubarikiwe dada Silvia. Luka 19. Yesu, tuanze kuanzia mwanzo. Naye alipoingia Yeriko, alipita katikati yake. Na tazama, palikuwa na mtu jina lake Zakayo, mkubwa mmoja kati ya watoza ushuru, naye ni tajiri. Huyu alikuwa akitafuta kumwona Yesu ni mtu wa namna gani, asiweze kwa sababu ya umati wa watu, maana ni mfupi wa kimo. Akatangulia mbio, akapanda juu ya mkuyu apate kumwona, kwa kuwa atakuja kuipitia njia ile. Naye Yesu alipofika mahali pale, alitazama juu, akamwona Zakayo. Akamwambia Zakayo, shuka upesi, kwa kuwa leo imenipasa kushinda nyumbani mwako. Akafanya haraka, akashuka, akamkaribisha kwa furaha. Hata watu walipoona walinung'unika wote, wakasema, ameingia kukaa kwa mtu mwenye dhambi. Zakayo akasimama akamwambia Bwana, tazama Bwana, nusu ya mali yangu na wapa maskini, na ikiwa nimemnyang'anya mtu kitu kwa hila, namrudishia mara nne. Yesu akamwambia, leo wokovu umefika nyumbani kwako, kwa sababu huyu naye ni mwana wa Ibrahimu. Kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Waliposikia hayo, waliongeza kusema mfano, kwa sababu alikuwa karibu na Yerusalemu, nao walidhani ya kuwa ufalme wa Mungu utaonekana mara. Bwana asifiwe. Hapa kuna episode ya mtu mfupi ambaye anaitwa Zakayo. Na Zakayo alikuwa mtoza ushuru. Zakayo alikuwa na ulemavu. Ulemavu unaoonekana. Alikuwa mfupi sana. Alikuwa mfupi. Kwa mtazamo tunaona unyonge wake, alikuwa mfupi sana. Lakini pia alikuwa tajiri. Alikuwa anajulikana kwa sababu alikuwa anaokota ushuru. Na alikuwa mtu anapenda rushwa. Lakini ningependa tuangalie kipengele cha wokovu na huyu Zakayo. Mimi na wewe leo ndio Zakayo leo. Kuna tabia, kuna unyonge ambayo unajua inaonekana kama ile ya Zakayo, ni mfupi, kila mtu anajua na yeye mwenyewe pia anajua, ndio maana. Lakini siku hiyo ameishi na huo unyonge, anajua kama kuna mahali tunaenda, mimi kwa sababu miguu yangu ni midogo nitatangulia kabla ya watu wengi, kwa sababu hatuwezi kuambatana na wao, wataniacha nyuma. Na wakati Yesu Simba wa Yuda anapita, alikuwa anataka kujua ni mtu wa namna gani. Kwa hivyo akafanya nini? Akatangulia, akashughulikia ile hali yake ya ufupi isimzuie kumwona Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Mimi na wewe leo tuko mara mbili. Kuna huyu wa nje na kuna yule wa ndani. Nataka tuchunguze watu wawili. Huyu wa nje, kuna tabia watu wanakuambia, fulani unapenda kusengenya, fulani wewe ni wa hasira, fulani huyo ndio ufupi wako. Bwana asifiwe. Hiyo ndio ufupi wako.
Lazima ushughulikie huo kwanza, ndio muone Yesu, ndio mjue Yesu, ndio ufike pale mahali anangoja akuite. Lazima ushughulikie hapo tabia. Kila mtu anajua unyonge wake. Bwana asifiwe. Ile unyonge ambayo unaitambua sio hiyo. Ile ambayo ikitajwa unakasirika, hiyo ndio unyonge ambao Yesu anaongelea leo. Ukiniambia Brother Bukko, wewe unapenda kukasirika. Ukiniambia unakasirika, hiyo bado. Hiyo bado. Ukigonga hiyo mahali, ukitaja hiyo, inanikasirika, siwezi ongea na wewe tena. Manabii wanakuwa nayo challenge. Kwa sababu wakati Roho anasema anagonga mahali iko chungu. Unyonge ni kidonda. Ikiguzwa mtu anaruka. Mbona umeniguza? Hapo ndio shetani anajificha. Lakini huyu mtoza ushuru alijua. Alikuwa mwerevu kuwa Yesu anapita. Huyu mtu mzuri nitapataje kumuona mwenyewe? Nisiambiwe, nimuone mwenyewe, nitapanda mti. So he addressed his shortcomings. Bwana asifiwe. Wokovu si ya Mungu peke yake, ni wewe kuamua kutembea na Mungu. Lazima ufanye maamuzi na utembee kwa hayo maamuzi. Hapo ndio shida iko. Huyu Zakayo wa leo ni mfupi lakini anajifanya ni mrefu. Huyu Zakayo wa leo hataki kukubali kuwa yako na kimo cha chini. Imani yangu ni ndogo, najikuta tena kwa waganga sana. Sitaki kukubali kuwa imani sina. Nataka kujifanya bado mimi ni Mkristo, ile hali naenda kule kwa shetani. Ile hali ikifika jioni simtafuti Yesu, natafuta mengine. Nakataa kujikubali. Lakini ningependa tuone hii hatua ya huyu jamaa ilimfikisha wapi. Bwana asifiwe.
Amen.
Ilimfikisha wapi? Imejifunga hii.
2000.
Bwana asifiwe. Nataka tuelewe, baada ya Yesu kuja akampata pale mahali alikuwa anatarajiwa awepo. Mimi na wewe, kuna mahali Bwana kwa ulimwengu wa roho anangojea at a certain point. Usipotembea kwa roho ufike pale mahali huwezi kupatana naye. Tunaelewana?
Yes.
Kama leo roho wa Mungu anakungojea at His Majesty kwa kile kiti, wewe sio ndio umekuwa na shughuli sana kwa ulimwengu wa roho, baraka zako ziko kwa kile kiti.
Yes.
Ni mpaka ile siku ambayo utatembea kwa roho ukuje kwa ile nafasi yako. Na jambo la kwanza ambalo anashughulikia, anaanza kwanza kushughulikie tabia zako, kwa sababu unaingia kwa uhusiano. Kama wewe ni msichana, napenda kutumia mfano. Kama mimi ni msichana, wewe ni msichana, unatarajia kuolewa, kuna tabia lazima ushughulikie. Kweli ama uongo? Hatuwezi sema wazuri si wote, lakini kuna tabia, kwa sababu natarajia kuolewa na ndoa ziko na sheria zake, kuna mambo lazima ning'oe.
Lazima ung'oe.
Kwa hivyo wewe uko na hekima ya kujua mahali naenda, matarajio yangu ni haya. Mbona kwa Yesu tunakuja bila matarajio? Mbona tunakuja bila mipango? Hata wezi wakitaka kwenda kuvunja benki ama kuiba mahali, wanakuwa na mikakati.
Na mikakati.
Tukienda wewe bro, wewe unataka ile kona. Wewe ile kona nyingine. Wewe angalia kama uko na connection mahali wasipite hapo. Wewe tisha watu pande ile nyingine wasikuje pande hii. Wako na mikakati. Mapepo wakitaka kukujia wewe, hawakuji tu hulu, wanajipanga. Ilhali wewe huna mikakati yoyote, umekaa tu. Bwana asifiwe. Kumbuka Zakayo alijua. Hakuwa anamjua Mungu, lakini alijua namna ya kujiposition. Can you position yourself? Bwana asifiwe. Jiposition wewe mwenyewe.
Na wakati alishughulikia unyonge wake, Mwana wa Mungu alipofika pale mahali, kuna jambo lilifanyika. Naye Yesu alipofika pale mahali pale, alitazama juu, akamwambia Zakayo, shuka upesi, kwa kuwa leo imenipasa kushinda nyumbani kwako. Yesu alikuwa ameshapanga tayari. Hata leo Kristo kwa Roho wake ashapanga tayari kukubariki, ashapanga tayari kukuinua, ashapanga tayari kukutembelea. Ni mipango yake. Bwana asifiwe. Lakini anataka wewe uwe kwenye nafasi yako. Na alipomwambia shuka, alichelewa?
Ndio.
Alishuka haraka.
Haraka sana.
Akasema hii ni gani hii? Isipotarajia kitu kama hii. Wokovu hauupangii, unakuja tu. Na wakati Roho anakuguza, vunjika. Mwambie mwenzako vunjika.
Vunjika.
Roho anaponena vunjika. Waebrania 3:7. Ikiwa leo hii mtaisikia sauti ya Roho, msiifanye mioyo yenu migumu. Hata saa hizi Roho ananena, usifanye moyo wako kuwa mgumu. Kuna uwezekano moyo wako ukakuwa mgumu unaposikia sauti ya Mungu, lakini usifanye kwa faida yako, si faida ya Mungu, kwa faida yako. Nao kuna jambo hapa ambalo ningependa, itakuwa vigumu kulielewa. Huyu ni mtu anapenda pesa. Anapenda nini? Huyu ni mtu ako na mali. Sasa ameshughulikia unyonge wake wa kuonekana mfupi. Yesu amekuja, ashakuwa rafiki yake. Twende kwangu Yesu. Kwangu ni hapa. Niko na hii Mercedes Benz, niko na hii platform, niko na hii story building, niko na nyumba kadhaa. Si hivyo ndio wanasiasa wanasema? Hiyo ndio lugha ya matajiri. Niko na nini nyingine? Ako na nini nyingine?
Wake watano.
Jifanye tajiri kidogo. Ako na nini nyingine?
Wake watano.
Wake watano hiyo V8. Na nataka muone the process ya wokovu. Hapo kuna mambo baada ya kushughulikia hii yako ya nje, kuna kitu Yesu anashughulikia ya ndani bila wewe kujua.
Amen.
Ile neema yake haionekani, lakini kuna kitu inafanya. Inavunja vunja laana ndani, inatoa dhambi, inatoa hamu ya dhambi, inatoa ustaarabu wa kidunia. Sasa hii tunaiona kwa huyu jamaa. Kufika nyumbani, Biblia haisemi kuwa Yesu alimhubiria, alienda kwake. Lakini ningependa tusikie maneno ya huyu Zakayo. Kwanza watu wa nje, hata watu walipoona walinung'unika. Watu wanasema kwa nini wanatembea na mwenye dhambi? Lakini story ya Zakayo, walipofika nyumbani, Zakayo mwenyewe hakushurutishwa na mtu. Zakayo verse 8, Luke 19 verse 8. Zakayo akasimama akamwambia Bwana, tazama Bwana, nusu ya mali yangu nawapa maskini. Ni nini huyu mtu aliona? All of a sudden anaambia Lord, hii milioni 10 niko nayo, milioni 5 kuanzia saa hii napeana maskini tu.
Nawapa maskini.
Nini imefanya? Nini mtu ameona? Na kumalizia hapo, na ikiwa nimemnyang'anya mtu kitu kwa hila, namrudishia mara ngapi?
Mara nne.
Mara 4. Kwa hivyo inamaanisha anajua njia zake ni chafu. Lakini leo Bwana, actually anasema leo Bwana, niko tayari kuachana na mali yote.
Yote.
Nataka ufikirie ni nini hii imefanya huyu mtu mfupi anajulikana utajiri wote, anasema Bwana, natupa hiyo utajiri wote nikupate wewe. Huu ni mtu wa dunia. Ni nini hiyo? Hiyo ndio kitu inaitwa wokovu. Mwambie mwenzako, huo ndio wokovu.
Huo ndio wokovu.
Kumpenda Bwana Mungu wako kuliko chochote kile. Ikiwa humpendi Mungu kama hii ya Zakayo, hujaokoka bado. Deuteronomy 6 verse 5 inatuambia mpendeni Bwana Mungu wenu kwa moyo wenu wote. Hiyo ndio wokovu. Mtoto wangu ni mgonjwa, Ndugu yangu ni mgonjwa, hii kazi inaniacha. It is secondary. Wa kwanza Mungu. Mimi naumwa, wa kwanza asante Bwana. Kabla hujamuelezea kuwa inauma namna gani, jambo la kwanza, ninakupenda Bwana. Asante Bwana kwa wokovu. The first thing. Bwana asifiwe. Kwa nini sifai chochote? Nilikuwa adui yako Bwana, ukanirehemu. Asante kwa hiyo. Haya yengine yanaweza kufuata sasa. Bwana asifiwe. Je, ni nini unapenda zaidi? Ni nini unapenda zaidi? Kwa sababu kila ambacho unapenda zaidi ndio mtego shetani anatumia. Unapenda watoto wako zaidi kwa mama. Kama unapenda watoto wako zaidi, shetani atatumia hiyo. Ndio utamkufuru Mungu. Unapenda kazi yako zaidi, shetani anatumia hiyo. Ndio utamkufuru Mungu. Bwana asifiwe. Ni nini unapenda zaidi? Ningependa uangalie moyo wako. Yeremia 17 mstari wa 5, mstari wa 9 inasema, moyo wa mwanadamu ni mdanganyifu kwa mambo yote. Mioyo yetu ndio inatudanganya. Anza Yeremia 17 kuanzia 5, soma mpaka 9. Moyo wa mwanadamu ndio unatudanganya. Lakini Bwana anataka kuokoa. Amekuja kwa upendo na anajua ukidhihirisha huo huo upendo alikuonyesha ndio dawa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo leo umeangalia huyu ni nini imebadilisha Zakayo. Nani anaweza kutuelezea nini ilibadilisha Zakayo? Mimi nimezaliwa hapa Eldoret, ninapenda kuishi namna hii. Maisha yangu yote nimekuwa nikiishi namna hii. Mimi nimejenga rentals mahali najulikana kwa sababu kwa upande wa real estate. Maisha yangu yote nimekuwa nikifanya biashara, lakini leo nimetembelea na huyu mgeni out of nowhere, niko tayari kuuza kila kitu. Dunia ya leo itasema amekuwa brainwashed. Salvation lazima ukubali kuwa brainwashed.
True. Kweli kabisa.
Salvation, wokovu, lazima ufanye nini? Kuwa mjinga.
Kubali kwa mjinga.
Pumbazika kwa Yesu. Ukiwa mjanja kwa Yesu, naye anapenda kuwa bibi mjanja? Mtu wa sisi wote ni wanaume hapa. Naye anapenda kuwa mjanja?
Ah.
Ampendi? Ampendi? Mnataka kuwa wajinga? Bwana asifiwe. Mnapenda kuoa wake wajinga?
Eh. Mwenye ukimtuma anaenda.
Basi Kristo ikifika kwa mambo ya Yesu, pumbazika.
Amen.
Usitumie akili, tumia moyo.
Yes. Amen.
Bora kile unafanya ni kwa upendo, si kwa mwanadamu, si kwa pasta, ni mimi na Yesu nitafanya chochote.
Amen.
Hiyo ndio lugha Zakayo alitumia hapo. Aliona kumbe kila kitu ni udhalimu, kumbe haisaidii, kumbe hii mali hii haitupelekani mahali. Kuna kitu inaitwa amani moyoni.
Yeah.
Ukipata hiyo, wakati unamkiri Kristo Yesu, kuna hiyo amani ikiingia hapa, utamani kuikosa. Bwana asifiwe. Saa ingine ukiwa na pesa nyingi kwa mfuko, unaona inakusumbua, inakuwa kama distraction. Hapana, acha nipeane nini iniondokee hii, kwa sababu inataka kunitafia na ha.
Na moyo wako.
Nasema hapana, hii pesa acha iende. Lakini wakati utawacha kutumia hapa, uanze kutumia hapa, hapana, acha nisanye, nasanya, nasanya, hutawahi jaza. Utasikia tu Bukko, muda wako umeisha. Ah, bwana, hata bado sijakula, sianza kukula hii pesa. Ah, twende nyumbani. Umesaidia wengi. Kuna story ya mtu ambaye alikuwa tajiri na alikuwa na store kubwa. Alikuwa, mnahitaji nini kwa Kiswahili? Mchoyo. Alikuwa mchoyo kwa watoto wake na mke wake. So huyu mtu alikuwa ameweka store na ameweka kufuli. Akiambiwa ni lunch, anaenda anafungua, anapima kidogo. Anapima na ile ratibu ile. Unajua kila mtu anakula gramu 50.
Lakini store imejaa, account bank imejaa. Ile siku hiyo mtu aliaga, kulikuwa na sherehe kuu, store ilifunguliwa.
Kubwa.
Hiyo ndio watu ambao hawamjui Mungu wanafanya. Sisi tuko na nafasi leo. Bwana asifiwe. Tuko na nafasi kupitia wokovu. Wokovu imekuja kwa neema. Ningependa kuandika kitabu cha Tito 3 mstari wa 5 na Waefeso 2 mstari wa 8. Wokovu umekuja kwa neema, si kwa matendo yetu mazuri, bali ni kwa neema. Ilichukua mkono wa Mungu peke yake tuingie rahani kwake. Kwa nini? Kwa sababu pale mwanzo alimwahidi Abrahamu. Bwana asifiwe.
Amen.
Ni ahadi alipeana, na yeye ni Mungu ambaye havunji ahadi. Wokovu hata leo unabisha mlangoni kwako.
Amen.
Kristo hata leo anabisha kwa mlango wako.
Amen.
Ni wewe umfungulie.
Amen.
Kwa hivyo tumepata kujua kwa wokovu si utajiri wa kidunia. Watu wanakosea. Wakati ni mgonjwa unaponywa, hiyo si wokovu. Bwana asifiwe.
Amen.
Wakati ni mgonjwa unapona, si wokovu.
Sio wokovu.
Unaweza kuwa kuokoka na bado ni mgonjwa. Wokovu wetu haulinganishwi na mambo ambayo tunapitia, hapana. Unaweza kuwa kitandani hospitali, wewe ni mgonjwa, lakini moyoni mwako unaye Yesu. Lakini injili ambayo inahubiriwa ati ukiugua umefanya dhambi, hapana. Yohana mlango wa 9, wale wanafunzi wake walimuuliza Bwana, huyu mtoto amezaliwa kipofu naye ametenda dhambi. Akamwambia kuna mtu ametenda dhambi. Walikuwa wanangojea Yesu awaambie hao walilaaniwa kizazi chao. Yesu akamwambia hapana, ili utukufu wa Mungu udhihirike kwa wanadamu. Kwa wanadamu. Ningependa twende kwa somo la pili. Wakorintho wa pili 5 mstari wa 11. Wakorintho wa pili 5 mstari wa 11 hadi 21. Basi tukiijua hofu ya Bwana twawavuta wanadamu, lakini tumedhihirishwa mbele za Mungu, nami natumaini ya kuwa tumedhihirishwa katika dhamira zetu pia. Maana hatujisifu wenyewe mbele yenu tena, bali twawapa sababu ya kujisifu kwa ajili yetu, ili mpate kuwa nayo mbele yao wanaojisifu kwa mambo ya nje tu, wala si kwa mambo ya moyoni. Kwa hivyo wewe kama Mkristo, kama kuna sababu ya kujisifu na kujivunia, jivunie kile ambacho kiko moyoni mwako. Kristo aliye moyoni mwako. Bwana asifiwe. Usijivunie niko na watoto wazuri, usijivunie niko na mali mengi, usijivunie niko na kazi nzuri. Haya mambo yote yatapita. Upepo utakuja na utafutwa kazi. Bwana asifiwe. Lakini kile kilicho moyoni ni cha milele.
Amen.
Jivunie kwa hicho.
Amen.
Mstari wa 13. Maana ikiwa tumerukwa kwa akili zetu, maana ikiwa tumerukwa na akili zetu ni kwa ajili ya Mungu, au ikiwa tunazo akili zetu timamu ni kwa ajili yenu. Kwa hivyo leo tukifanyika kama mapumbavu ni kwa ajili ya Kristo.
Kwa ajili ya Mungu.
Fanyeni kazi, usimfurahishe mwanadamu. Nilikuwa nafundishwa nikiomba, nilikuwa nafundishwa kaambiwa wakikuja, sasa ile ananifundisha wakikuja waanze kuuliza maswali, wametesa manabii wangu. Akanifundisha lugha ya ukali nikiwa pale. Akaniambia waambie wasikuletee nonsense zao, wakumbushe vile baba zao walifaa, waambie wasikuletee hiyo upuuzi.
Walifanya
He was teaching me there. Kaambia wametesa manabii kule, wamewaua, wamewadisrupt, umetumwa na injili uhubiri, wanakuja wanaanza kuuliza maswali na kukoroga mpaka unakuwa na uchungu, inabidi Mungu amchukue mtumishi wake mapema.
mapema.
Kaambia wewe usiwabembeleze.
Wasomee, wafukuze. Yule ambaye ataamini, tembea naye. Asiyeamini, usiwaweke hapo. Kama amini tu amekuja kuuliza maswali, umeona ukasema namna gani? Nataka kuuliza swali. Uliza swali. Kama anauliza swali za kumoka, mwambie toka, sitaki kuona. Ili yule ambaye ako na njaa ya kweli apate nafasi ya kulia.
Nakulisha.
Yule ambaye analeta yake, ambaye hataki kuokolewa, usipoteze muda wako kwa mtu kama huyo. Bwana asifiwe.
Amen.
14. Maana upendo wa Kristo watubidisha. Maana tumehukumu hivi ya kwamba mmoja alikufa kwa ajili ya wote, basi walikufa wote. Kristo alipokufa, naye miili yetu ilikufa kutoka kwa dhambi.
Yes.
Bwana asifiwe. Lakini je, tutarudi kwa dhambi tena? Tutamrudisha mwana wa Mungu msalabani tena? 15. Tena alikufa kwa ajili ya wote, ili walio hai wasiwe hai tena kwa ajili ya nafsi zao wenyewe, bali kwa ajili yake yeye aliyekufa akafufuka kwa ajili yao.
Amen.
Nataka tuelewe hii point vizuri. Wakorintho wa pili 5:5. Tena Yesu alikufa kwa ajili ya wote, si baadhi wo.
Wote
Kwa nini? Ili walio hai wasiwe hai tena kwa ajili ya nafsi zao wenyewe.
wasiwe hai tena. Amen.
Ulipookolewa, haukuokolewa ati ndio uishi venye unataka wewe. Ulifanywa hai ili sasa uishi everything, let everything be about Jesus. Let everything be about what?
Jesus.
Unapoenda jela, watu wamefungwa maisha. Alafu acha niwapee mafundisho ya kitambo sana. Walikuwa na kabila mbili ambao walikuwa wanapita sana. Sasa kuna hii familia moja walikuwa wanasema kulikuwa na ukuta kati ya hizi kabila mbili. So hawa kuna jamii moja ya baba na mvulana na msichana na mama. Huyu baba alikuwa anaonyesha anawapenda. Kila asubuhi walikuwa wanakula kiapo. Ni mafundisho ya Roho. Walikuwa wanakula kiapo. Wanasema till death. Na kupenda hadi kifo hatuachane. Alafu wanashikana mikono. Wanashikana mikono. So yule msichana akakuwa akijua anapendwa, kuwa chochote kikifanyika hapa ni hadi mwisho. So ikakuwa ni vita, lakini hawa ndio walikuwa na ubaya. Wanawekea mitego wale, wanatumia wasichana na wamama kuweka mitego siku ya soko kwa ile nyingine. Kwa sababu waume wao hawaruhusiwi kuingia kwa mlango. So walikuwa na wanawake warembo sana. So wanabeba vyombo kama hizi, lakini mle ndani kuna vitu wanaweka kama vilipuzi. So wao walikuwa wanajua wale ni adui, lakini wakitaka chakula wanaenda kununua kule. Huyu msichana kwa moyo wake anajua baba na mama na ndugu yangu till death. Sababu ni kiapo kila siku. Akadhania anapendwa kweli. Kawa anaenda soko siku moja, ikafika amekuwa mkubwa. Akapewa hizo silaha za maangamizi aende kwa kule sokoni. Wakaenda na mama yake. Alipofika kule kwa mlango akashikwa. Aliposhikwa akaangalia nyuma akamwona baba yake na mama yake. Akajaribu kuambia till death, till death. Hawakumjibu. Kwa mara ya kwanza hawakumjibu, akafungwa. Bwana asifiwe. Upendo wa mwanadamu. Akapelekwa akafungwa kwa chumba ambacho hakina dirisha. Alikaa miaka mingi. Alikaa miaka mingi mpaka akasahau kuongea. Akasahau ile lugha yao. Alikaa miaka zaidi ya 20. Kwa moyo wake alikuwa analia kila siku. Nilidhani napendwa kweli na baba yangu. Nilidhani napendwa kweli na mama yangu. Mama yake hata hakumtembelea kule. Alifungwa. Siku moja hakimu akaja, alikuwa amefungwa maisha. Hakuna kale karoom kale ka kufungua ndio chakula na ndio cha kutoa choo chake pale. Hiyo sahani moja. Kwa hivyo haoni mtu. Funguo imefungwa na kufuli funguo imetupwa. Ukaja kijana mmoja Akafika pale, akabisha kwa ule mlango. Baada ya miaka mingi, akasikia sauti ya mwanadamu baada ya miaka mingi. Akamwambia kwa upole, je, unajua ukitaka kutoka hapa mimi naweza kukutoa? Yule msichana akageuka. Akamwambia, Bwana, niambie chochote nitafanya nitoke hapa. Bwana asifiwe. Akamwambia, Bwana, chochote unataka niko tayari, nitoke tu hapa. Akamwambia, mimi ndio hakimu wako na nikitamka utatoka.
Natoka.
Bwana asifiwe.
Amen.
That was one of the teachings za Roho. Hapo nikaisikia sauti ya Yesu Kristo akiongelesha nafsi ambayo imefungika, ambayo inataka kuokolewa.
Kuokolewa.
Hiyo nafsi ni wewe leo. Unadhania unapendwa? Hapa duniani hupendi. Unadhania baba anakupenda? Hawakupendi. Kwa maneno wanakupenda. Anayekupenda kweli ni aliyekuokoa, ni aliyemwaga damu. Huyo ndiye anakujua vizuri. Huyo ndiye anayekupenda kweli. Huyo ndio mpole na mwenye nguvu, ni huyo Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Leo ni wewe useme, Bwana, wa kifungo. Nilikuwa nikidhania upendo wa mwanadamu na kutegemewa, lakini leo Bwana, chochote niko tayari. Kama ni kuacha mali yangu, niko tayari kuacha Bwana. Kama ni kuachana na marafiki, niko tayari without conditions. Bwana asifiwe. Without what?
Condition.
Conditions. Yeye ako tayari, atakuja tu, hata kama na nguvu hivi. Mwanangu, unajua mimi ndio hakimu wako.
Ndio hakimu yako.
Unajua ukipenda nitakutoa hapa ndani.
Nimependa.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mwenye anaisikia hiyo sauti vizuri ni mtu kipofu ambaye amezaliwa kwa upofu. Akisikia sauti hana distraction. Wewe uko na macho unakuwa distracted. Ah, mimi ni mrembo. Ah, mimi bado fulani. Ah, bado niko market. Lakini kipofu anajua kusikia tu, hajui mambo ya upendo. Kwa hivyo kipofu macho yake yamefunga. Yeye mwambie fulani, unajua naweza kufanya uone. Atakwambia nini? Chochote. Lakini lazima akubali yeye ni kipofu, anahitaji kufunguliwa macho.
Fungua macho.
Mimi na wewe leo ni sharti tufike kwa hiyo nafasi ya unyonge. Kwa Bwana, bila wewe siwezi. Bwana, nimetembea hii dunia, sina rafiki. Natafuta rafiki wa kweli. Kitabu cha Methali 18 mstari wa 24. Kuna rafiki ambaye anakaa karibu zaidi ya ndugu, ni Yesu Kristo. Huyo ndio namuintroduce kwenu leo. Bwana asifiwe. Ningependa tusimame. Ningependa tusimame. Tumwambie Bwana karibu. Nimetambua kuwa hapa duniani si kwetu. Umezaliwa kwa ile familia, lakini haimaanishi umezaliwa pale unapendwa. Baba yako wa kweli ni Baba wa mbinguni. Na alivaa unyonge kama wewe ili akupate wewe, ili anene na wewe, ili akusaidie. Na leo anasema chochote ambacho unataka, chochote ambacho unataka kwake, ako tayari kukupa. Bwana asifiwe. Ningependa tuje sisi wote hapa. Na tuje sote hapa tupange laini ili kila mtu apate personal word yake kutoka kwa Roho wa Mungu. Bwana asifiwe. Tena kumwomba Bwana amtumie mtumishi wake apee kila mtu neno ile kikwazo ambayo inamzuia Mungu asifanye kazi kwako. Bwana asifiwe. Hiyo ni personal, si ya kusemewa kwa watu. Tena kumwomba Bwana akamtumia mtumishi wake na ampee pia yake yeye mwenyewe ili tukazae matunda. Bwana asifiwe. Ili wokovu isikuwe story, ili kile ambacho Zakayo aliona ambacho Biblia haifafanui, lakini sisi tunajua ni Roho wa Mungu. Ni Roho wa Mungu alifanya mabadiliko. Na wakati anafanya mabadiliko kwako, Ukristo wako unakuwa mystery, unakuwa mafumbo kwa watu wa dunia. Wanashinda, huyu jamaa alikuwa anatusi watu jana, Mbona leo hatuelewi? Mbona tunamgonga na ajibu? Mbona amebadilika? Roho wa Mungu ako ndani yako. Baba, nakupenda kwa moyo wangu wote.
Baba, nakupenda Baba, nakupenda Baba kwa moyo wangu wote.
Akiwa anaimba, utaanza na kule, atakunenea kadri ya uwezo wake.
Baba, nakupenda Baba,
Hivi wakati tunakuomba, tunaomba kwa ufahamu.
nakupenda Baba kwa moyo wangu wote. Imba Baba, Baba, nakupenda Baba, oh, nakupenda Baba kwa moyo wangu wote. Nakupenda Baba, nakupenda Baba,
Nakupenda Baba kwa moyo
Baba, wangu wote. Baba, nakupenda, oh, nakupenda Baba,
wangu,
Show us
nakupenda Baba
nakupenda
Show us today. You love us the same way you love us.
moyo wangu wewe tumaini langu Baba,
Oh, Holy Spirit, have your way, Lord. Have your way, Lord. Speak to us. We are willing to listen. We are willing to listen, to obey, Lord.
nakupenda Baba,
We believe, Lord, you love us, Lord, and your love is reliable.
nakupenda Baba moyo wangu wote, wewe Mwokozi wangu Baba, nakupenda Baba, nakupenda
Have your way, O Lord. Have your way, O Lord. Blessed be your holy name. Blessed be your holy name. Blessed be your holy name. Lord, this is the day. This is the day that you have made, that we rejoice in you, O Lord. Have your way, O Lord.
moyo wangu wote Baba, nakupenda,
Tunakupenda Bwana, maana ulitupenda pale mwanzo. Ulitupenda wakati hatukuwa tunakujua Bwana. Ulitupenda hivyo hivyo Bwana.
nakupenda Baba, oh, nakupenda Baba, moyo wangu wote,
Ni asante Bwana. Karibu Bwana. Karibu Bwana. Tukuka Bwana. Uinuliwe Bwana. Uabudiwe Bwana. Tawala Bwana. Tembea mahali hapa. Inua watu wako Bwana. Saidia watu wako Bwana.
usinipite Mwokozi,
Tunaomba nafsi zetu Bwana zisikose uzima Bwana. Tusiukose uzima Bwana. Tusiukose uzima Bwana. Saidia Bwana.
unisikie
Utusaidie Bwana. Utuimarishe Bwana. In the mighty name of Jesus Christ. Have your way, O Lord.
unapozuru wengine,
Have your way, O Lord. In the mighty name of Jesus Christ. Father, I thank you for your holy presence. I thank you for your holy presence.
usinipite,
I thank you for your presence, Lord. I thank you for this service, Lord. I thank you for your service, O Lord.
kiti chako cha
In the mighty name of Jesus Christ. Thank you because you promised us that when we seek you, we will be found.
rehema, ona kitazama
We thank you because when you seek me with all your heart, I shall be found.
goti lapiga pale, magoti lapiga pale, nisamehewe, oh,
You are welcome, O Lord. In the mighty name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus Christ. Have your way, O Lord. Have your way, O Lord. Have your way, O Lord. In the mighty name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus Christ.
mfariji peke yako, mfariji peke yako, sina mbinguni na mbinguni wala duniani pote, wala
In the mighty name of Jesus Christ. Have your way, O Lord. In the mighty name of Jesus Christ. Have your way, Lord.
Wala duniani pote
duniani pote, Bwana mwingine,
wala mwingine.
oh, muite Yesu, Yesu,
Yesu, Yesu,
Yesu, Yesu tumaini langu nisikie.
sikie
Unapozuru wengine, unapozuru wengine, ninaomba usinipite.
unapozuru wengine, usinipite.
Oh, Bwana, ni wewe tu. Tumaini langu, tegemeo langu, ni wewe tu. Ni wewe tu Bwana, ni wewe tu. Niende wapi kwingine? Nataka tu kwako, ni wewe tu. Wewe ni Mwokozi wangu, tumaini langu, ni wewe tu, ni wewe tu, ni wewe, ni wewe tu, ni wewe tu, sina mwingine.
Ni wewe tu Bwana, ni wewe Ni wewe tu Bwana, ni wewe tu,
Bwana, ni wewe, oh, ni wewe tu,
ni wewe tu Bwana, ni wewe,
ni wewe tu, ni wewe tu, sina mwingine Yesu wangu, ni wewe, oh, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu Bwana,
ni wewe tu Bwana, ni wewe tu, ni wewe tu Bwana, ni wewe,
nakuhitaji peke yako Bwana wangu, ni wewe, tumaini langu,
ni wewe tu Bwana, ni wewe, ni wewe tu Bwana, ni wewe,
tegemeo langu ni wewe tu, faraja yangu ni wewe tu, oh Bwana ni wewe, oh kimbilio la watoto wangu, kimbilio la uzao wangu, kimbilio la uzao wangu, ni wewe tu Bwana.
ni wewe tu Bwana, ni wewe, oh, ni wewe tu Bwana, ni wewe, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu,
Niende wapi kwako kuna uzima, ni wewe tu. Nimtegemee nani kama sio wewe? Ni wewe tu. Tegemeo, faraja, my fortress, my hiding place, it's only you. It's only you, my Lord. Ni wewe tu, ni wewe tu, ni wewe, ni wewe tu.
ni wewe tu Bwana, ni wewe tu,
Tabasamu yangu wewe, tabasamu yangu,
ni wewe tu Bwana, ni wewe tu,
furaha yangu Bwana ni wewe, furaha yangu Bwana ni wewe, oh ni wewe tu, ni wewe tu, oh amani yangu ni wewe,
ni wewe tu Bwana, ni wewe, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu, ni wewe tu Bwana, ni wewe,
amani yangu ni wewe, ni wewe tu, ni wewe tu, ni wewe tu Bwana, ni wewe, wokovu wangu ni wewe, wokovu wangu ni wewe, salama yangu ni wewe, ni wewe tu Bwana, ni wewe, hitaji langu ni wewe, ni wewe, hitaji langu ni wewe, ni wewe tu, ni wewe tu, ni wewe tu Bwana.
ni wewe tu Bwana, ni wewe, ni wewe tu Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe tu, ni wewe tu Bwana, ni wewe, ni wewe tu Bwana, ni wewe,
Ni wewe, ni wewe, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu, ni wewe tu,
ni wewe tu Bwana, ni wewe, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu,
ni wewe tu Bwana, ni wewe, oh, ni wewe tu, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu, ni wewe tu
ni wewe tu Bwana, ni wewe tu Bwana, ni wewe,
Bwana, ni wewe, ninakutaka leo,
ni wewe tu Bwana, ni wewe,
ninakuhitaji leo, ni wewe tu, ni wewe tu,
ni wewe tu Bwana, ni wewe.
Bwana, ni wewe tu.
Nasema ni asante Bwana kwa nafasi hii, asante kwa ukuu wako, asante kwa uwepo wako mahali hapa.
Tunaomba Bwana, hii safari mpya ambayo tumeanza, neno lako ambalo limewekwa ndani yetu, mbegu ya uzima Bwana, ikazae matunda Bwana. Tunakataa kila njama za yule muovu dhidi yetu, tunabomoa kila nguzo ambayo si za mbinguni katika jina la Yesu Kristo. Kwa mioyo yetu tunasema tunamtaka Yesu. Tunakutaka Yesu uingie nyumbani kwetu, uingie kwa mioyo yetu. Kile ambacho ulifanya kwa yule mtu mfupi Zakayo, ukafanye ndani yetu Bwana. Kwa hivyo Bwana, mwana wa Mungu, karibu ndani yetu Bwana. Karibu, chukua usukani wa kila jambo. Shida zetu tunazikabidhi kwako Bwana. Mizigo ya dhambi tunaikabidhi kwako Bwana. Kila aina ya laana tunazikabidhi kwako Bwana. Ukashughulikie, ukatupe ushindi Bwana. Vifungo hivi ambavyo vimekuwa katika maisha yetu Bwana vimetuhangaisha sana, lakini leo Bwana imefika mwisho, maana Roho wako yuko mahali hapa. Kwa naomba Roho wa Mungu ukamtukuze Yesu Kristo katika maisha yetu, ukamtukuze Yesu Kristo ndani yetu, kwa matendo yetu, kwa kila nia yetu, kwa kila matamshi yetu, ikakupendeze wewe Bwana. Mioyoni mwetu tunaliweka neno lako Bwana, ili tusikukosee Bwana. Kwa hivyo ni asante kwa ushirika huu, asante kwa uwepo wako, na ni asante kwa ukuu wako na uaminifu wako Bwana. Ni katika jina kuu la Yesu Kristo tunaomba tukiamini.
Amen.
Pigeni Bwana makofi. Tunaweza kuketi. Na kabla ni nafasi ya kutoa zaka zetu. Kwa hivyo it is 10:20. Kabla sijamkaribisha pastor atupee neno la mwisho na afunge, kuna maono yoyote ya kanisa? Iko yoyote? Bwana asifiwe. Nataka kufungia mtu yoyote? Madam Lilian, kuna chochote? Grace, chochote? Yes.
Wasimrudishe Yesu msalabani kila wakati.
Bwana asifiwe. Mkumbuke msimrudishe Yesu. Anamaanisha nini? Anamaanisha nguruwe asirudi wapi? Kwa matope. Wewe usirudi kwa dhambi. Bwana asifiwe. Inamaanisha tumeoshwa tu safi.
Alafu kuna ya huyu dada wakati alipokuwa pale hivi kaona farasi nyeusi, yaani alafu hiyo farasi ikatoka ya white ikamwingia.
Na yes. Amina. Mpigeni Bwana makofi.
Alikuwa anamuongelesha, yaani mtu mwenye alikuwa kwa farasi ya white alikuwa anamuongelesha akiwa pale, na ya mwenye alikuwa na nini ya nyeusi ikatoka.
Okay. Umefahamu hapo? Kwa hivyo umeoshwa, anza upya. Bwana asifiwe.
Pia karibu nisahau, wakati ulipokuwa unaomba pastor akiworship, kaona damu nyingi ikamwagika nyingi sana, alafu zikafuatwa na maji kwa inatiririka kila mahali.
Mpigeni Bwana makofi.
Cleansing.
Damu ni ya mwana kondoo, maji ni ile chemchemi ya uzima, ni Roho wa Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tukumbuke, tusisahau mambo haya, tuanze safari mpya. Jiambie mwenyewe kwa moyo wako, nataka kuanza safari huu. Hii ndoa yangu na Kristo ilikuwa imenini, lakini sasa naianza upya. Yes.
Pia mtumishi wa Mungu akanenewa, kuna jambo alinenewa wakati alikuwa ana praise hapo. Kuna vile alikuwa ananenewa.
Okay. Kwa hivyo yeye ndio atapata nafasi ya kufunga ibada na atapata nafasi pia ya kututenea. Bwana asifiwe. Ningependa tusimame tutayarishe matoleo yetu. Tusimame. Kwa hivyo Pastor Lydia atatuongoza na pambio, alafu baada ya hiyo tuta take the next step tukienda kufunga ibada. Otherwise Mungu awabariki sana na Mungu awaongeze. Na tukumbuke wiki ijayo usikuje peke yako. Bwana asifiwe.
Amen.
Usikuje peke yako. Kuwa kondoo ambayo inazaa. Mwambie mwenzako kuwa kondoo yenye inazaa. Muulize akiwa na kondoo tasa atafuga? Wewe huwezi, ndio? Na mbona unataka Yesu akufuge na uzai? Bwana asifiwe.
Ikiwa unataka kufuga ng'ombe ya maziwa, utaenda kununua ndume? Unanunua nini? Kike, sio? Kwa hivyo kama sisi tuko na akili kama hii, mbona kwa mambo ya Mungu pia lazima tuzae. Kwa hivyo kumbusha jirani yako, kumbusha ndugu yako, ibada ambayo itakuja usikuje peke yako. Mungu awabariki sana.
Ni wakati wa kutoa. But naambiwa tu mambo ya damu. Aliteseka msalabani, tukitoa, akalia kwa uchungu. Bwana, mbona umeniacha? Ipokee roho yangu. Please tutoe. Aliteseka msalabani, akalia kwa uchungu. Bwana, mbona umeniacha? Ipokee roho yangu. Nimeangusha wimbo wakati umesema tusirudishe Yesu msalabani. So I have to remind us what he went through. Because maybe tunafanya yale tunafanya kwa sababu tunasahau. Aliteseka msalabani, akalia kwa uchungu. Bwana, mbona, Bwana, mbona umeniacha? Ipokee roho yangu. Wokovu ni bure, lakini ukishaipokea usiuchezee. Nafikiri vitu vya bure vinachezewa sana, lakini tusichezee wokovu, kwa sababu iligharimu maisha, iligharimu uhai. Ushikilie work out your own salvation. Huo wokovu wako ufanyie kazi na uoga. Father, we thank you for your word. Thank you for ministering to us. Thank you for speaking into our lives. Thank you for transforming us. Thank you for changing us. Thank you, Lord, for forcing us into your kingdom. I'll use the word force because for me, I don't want any free will, Lord. Use me as you will. Acha nikawe punda wako. Lord, thank you. Thank you for what you've done. And thank you for what you're doing. And thank you for what you will do. Thank you, my Father, for the greatness that you have in store for us. Thank you for where you're taking us. And thank you for your teachings. Because you will not walk with someone that is not listening to you. So, Father, I pray that every one of us, each one of us, will be attentive to your instructions every day. That all of us, Lord, will be attentive to everything you say. Help us, Lord. Help us in this walk. And I thank you because we have your spirit in us. And your word tells us very clearly that we will hear a voice telling us this is the way, walk in it. So, Lord, when you speak, we promise to follow. Thank you, Lord. In the name of Jesus, we have prayed. In the name of Jesus, we have received. In the name of Jesus, we are cleansed.
Amen.
In the name of Jesus, we are sanctified.
Amen.
In the name of Jesus, we are changed.
Amen.
Yes, in the name of Jesus, we are a new people.
Amen.
Amen and amen. Shalom. Shalom. Wow, we can have our seats in the presence. Kidogo tu, the presence of God. Wednesday tuko na prayers mahali hapa. That is 1, 2. Kuna Sunday school wanakutanaga na mwalimu wao Wednesdays na Fridays. Wazazi tumesikia Wednesdays na Fridays mrelease watoto tafadhali, by saa 7:30 wako hapa tafadhali, sawa sawa, in church. Bwana Yesu asifiwe. Saturday Wycliffe naye anakutana, ndugu Wycliffe anakutana na youth. Bwana Yesu asifiwe. Aya, kuna mmoja wetu, mmoja wa youth alipelekwa jandoni.
Apostle. Zima hii kitu yako. So we agree.